Pamoja na kwamba nimekuwa na majukumu mengi sana, lakini mlinipa heshima. Sheikh Nuruddin pamoja na Sheikh wa kata na viongozi. Asalamu alaykum Sheikh. Mlifika nyumbani kwangu na kunialika rasmi. Na mimi niliwaambia kwamba pamoja na kwamba na ratiba ngumu, lakini huwa siachi kushiriki mnavyonishirikisha. Ndugu zangu waumini wa dini ya Kiislamu, kama nilivyotambulishwa, mimi ni Mkristo, lakini huwa nawaambia siku zote ndugu zangu wakina Sheikh hapa, mashahidi wangu na Sheikh Bashir, kwamba pamoja na hayo yote, lakini mmenipa heshima kubwa sana katika jumuiya zenu ya kushirikiana nami, na mara zote huwa najisikia amani sana, na huwa nawaambia viongozi wangu wa dini hapa, mimi kwenye gari yangu huwa nabaharashia pale, nikianza safari yoyote, nikimaliza kusali huwa naweka na bagashia yangu, najisikia amani sana kusafiri nikiwa nimevaa bagashia. Haya nayafanya katika maisha yangu yote, na sisemi leo, nimekuwa nikiyasema haya, lakini pia nafurahi kwamba mmenipa heshima kubwa. Kipindi kama hichi, jina langu maarufu huwa ni Ayman, na huwa najisikia faraja sana kinitamka katika jina hilo, na mimi huwa nawaambia kwamba mimi ni Ahlul Bait, mimi ni mwenzenu, nashirikiana nanyi na nitakuwa nanyi pia katika mambo mengi yanayohusu dini yetu ya Kiislamu. Jambo moja kabla sijasema lile ambalo nakusudia kulisema, ushiriki wangu kwenye shughuli za dini ya Kiislamu zimenisaidia sana kwenye utatuzi wa mambo yangu mengi. Nataka niwape mfano mmoja afu nitasema la mwisho. Nikiwa kwenye shughuli mbalimbali, nikiwa na Sheikh wa mkoa, nikiwa nashiriki shughuli mbalimbali, Sheikh Mkoma hapa ni shahidi kwenye kata yake, tulifanya ile jambo pamoja mimi na Sheikh wa mkoa. Lakini Sheikh Abdalla hapa, mimi ni mjumbe kwenye ujenzi wa msikiti pale Majengo, na nafasi yangu iko mpaka leo bado. Lakini pia tuliongoza nao pamoja kwenda kuujenga upya msikiti wa Ombolo. Yuko shekhe mmoja yuko Arusha, alikuwa ananiona kwenye hizi shughuli, akashawishika sana na akawa anafarijika sana kazi ambayo naifanya, akanitafuta. Shekhe yule anaongoza taasisi inaitwa ABC, Ahlul Bait Center, iko Arusha. Sheikh Abdulrazak. Shekhe yule wakati namalizia nafasi yangu ya ubunge, huwezi kuamini kwa kazi ambayo ninyi mmenipa nafasi ya kuonekana, yule bwana amenichangia zaidi ya visima 10 vya maji, na kuanzia hivi sasa, kuanzia mwezi wa 11 analetea visima vingine 20. Na safari hii nilimuomba na maombi ya misikiti mingi kwa ajili ya visima vya maji, pasipo kujali kwamba mimi ni mbunge wa wapi, mimi ninyi wote ni wa kwangu, nimeishi nanyi. Mipaka itakuwa kiserikali, lakini kidini mimi ni bado eneo langu lote hili. Kwa hiyo Sheikh Bashir na wengine wote wa Chang'ombe, muwe na amani, tuko pamoja, tutaendelea kuwa pamoja katika hili. Nataka pia niwakumbuke katika nyumba za ibada, wengi mliniomba visima vya maji na huyu bwana yuko tayari kunisaidia, nitaikumbuka misikiti yangu. Nafikiri yuko hapa katibu wetu wa BAKWATA, tutaratibu vizuri jambo hili, tuone wale wenye mahitaji zaidi, tuanze nao hao, hasa msikiti wangu wa kule Chihikwi. Nitakuomba sana kwenye orodha uweke kwa Ramadhani pale, tutakuwa naye vizuri. Sasa la mwisho, pasipo kuwapotezea muda, jambo lilotuleta hapa pamoja na maulidi ya siku ya leo, lakini pia kuweza kufanya marekebisho makubwa kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu. Nimeshauriana na ndugu yangu, yeye hawezi kujitamka, lakini huyu ni daktari, Daktari Suleiman Serera, daktari wa sheria, degree 3 zimekaa za sheria. Tunajivunia uwepo wake.
Tuko naye hapa naibu katibu mkuu wa viwanda na biashara, na kama mmemfuatilia, liko jambo moja ambalo lilikwama kwa miaka mingi sana katika nchi yetu ya Tanzania, mradi mkubwa wa Liganga na Mchuchuma. Mheshimiwa Rais amemkabidhi kijana mdogo huyu kazi ile ya kwenda kulisimamia jambo lile, na limefika 70%, ambalo litatuwezesha nchi yetu ya Tanzania bidhaa tunazo na chuma hivi sasa tuna uwezo kuzalisha ndani ya nchi. Ndio kazi ambayo ndugu yangu amekabidhiwa na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo mimi najisikia faraja sana sisi wana Dodoma tukipata nafasi kama hizi, tunauweka uso wa Dodoma kwenye ramani ya Tanzania na kimataifa kwa ujumla. Muendelee kutuombea kwa Mwenyezi Mungu, aendelee kutujalia hekima, busara na vile vile tusahau tulipotoka. Hayo ndio makubwa kama ambacho tutakifanya siku ya leo, kuacha alama katika msikiti wetu. Nimemwona Sheikh Bashir akifanya mchango ni nzuri sana, kila mmoja apate baraka yake. Lakini ndugu zangu Waislamu, nataka niwahakikishie zoezi hilo hapo lilipo, mimi na mdogo wangu Daktari Suleiman Serera tumelichukua kwa 100%. Yeye anamleta fundi wake mtaalamu wa mapaa haya contemporary kwa ajili ya kusaidia kuzuia uvujaji, lakini yale mabati yote kabla ya Jumatano, Mwenyezi Mungu akituweka hai, yatakuwepo msikitini hapa na shughuli ziendelee za kurekebisha msikiti wetu.
Takbir, takbir, takbir.
Ndugu zangu, nawashukuruni sana kwa heshima hii kubwa. Tumefurahi kuwepo hapa, na mimi naomba ndugu zangu wa kata zingine, shekhe wangu wa Nzuguni nimemuona hapa, msisite kuniita. Wengine huwa wananionea huruma. Baraka zetu zipo huku ndugu zanguni. Sisi wengine zile njia ndogo zile za watu kupewa masharti ya mbuzi hatuziwezi, lakini hizi ndo baraka hasa ambazo Mwenyezi Mungu naamini kabisa tukifanya kazi yake na yeye anaiona, na ni baraka ya moja kwa moja. Kwa hiyo msisite kutushirikisha, muda wote tuko tayari, na mjivunie uwepo wetu sisi ndani ya Jumuiya ya Waislamu wa mkoa wa Dodoma. Mnao vijana wenu wawili wako hapa mara zote, kwa wakati wote, mjue kwamba mna watu wa kuwakimbilia. Moja nilikuwa nateta naye hapa, mimi ninapenda mambo ya dini na nimekuwa nikishirikiana sana na uongozi wa wilaya, na hata mashindano ya mwisho ya Quran uongozi ulinishirikisha na nilishiriki kikamilifu. Sasa mimi nimetengeneza studio maalum kabisa, ni kwa ajili ya wasanii hapa Dodoma, lakini na vikundi vya dini. Tutajipanga baadaye vizuri, tutakuwa na mashindano makubwa ya kaswida ambao pia watapata nafasi ya kurekodi, lakini lengo langu ni kuendelea kuhamasisha dini ya Kiislamu na vile vile kuwafanya vijana wetu waendelee kufahamu Qur'an tukufu vizuri, na najua kupitia kaswida itakuwa pia sehemu ya kuleta hamasa na kuifanya dini yetu endelee kukua ndani ya mji wetu. Kwa hiyo nitawaalika baadaye kwa utaratibu ambao utasemwa, vile vikundi vya kaswida mje mtashindana na tutatoa zawadi nono kama sehemu ya hamasa. Ndugu zangu, nawashukuruni sana, asanteni sana. Niseme tu kwamba Mungu wetu ni mkubwa sana. Allahu Akbar. Nashukuru sana.